Yeyote yule anapata huu ujumbe, tafadhali na waomba, inukeni na tuanze kuusambaza, tuungane pamoja, tuombe sababu ya watoto. Sio jambo lingine ila ni sababu ya watoto. Hapo Mungu aliongea akasema, vile mnasikia kumenyamazwa hivyo, kuna kitu kinapikwa. Ndio hiyo sasa imelipuka. Tafadhali, kama haijaenda sana, this is a warning. This is a warning. Kama haijaenda sana, muitane maeneo vijijini, mtaona hili jambo. Kwa kila kaunti, matowns, mtaona hili jambo, na huu moto utazimika. Maana wale watoto hata muwapige hawatawaambia vile kulifanyika. Na wakimaliza, mshike ina mshike vizuri. Wakimaliza wataingilia kwa wazazi. Hivi karibuni mutasikia katika taarifa zitasomwa kila maeneo, watoto wameua wazazi. Utapata watoto wameua ndugu, brother ameua sister, sister ameua brother, na watoto wameua wazazi. Hapo ndio tunaenda. Msipoamuka tuombe wapendwa, hapo ndipo tunaenda. Wazazi kutakuwa wakiogopa watoto wao. Mtaishi mumejifungia manyumba kuogopa watoto wenu kama wezi. Na before tufike hapo, Mungu ako na uponyaji. Amukeni tuombe because of our children. Amukeni tuombe sababu ya watoto wetu. Wengine watakamatwa wataenda jela. Hii ni